Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametoa siku 7 kwa mkandarasi aliyepaswa kumaliza ujenzi wa kipande cha barabara kutoka daraja la Mwalimu Nyerere Kigamboni kwa fedha ambazo zimeainishwa katika mkataba wakati wa ujenzi wa daraja hilo kumaliza kazi hiyo mara moja, huku watumishi wa serikali wa Kigamboni wakitakiwa kuwa karibu na wananchi wanaowahudumia baada ya kuwa na majengo yao ya ofisi. Juma Kapalatu na taarifa zaidi.
Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amesema hayo Geza Ulole Kigamboni jijini Dar es Salaam wakati akizindua ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kigamboni, na akatoa maelezo kadha wa kadha ikiwemo ujenzi wa kipande hiki cha barabara ambacho kimekuwa korofi kwa muda mrefu na kutaka TAKUKURU ifanye kazi ili ujenzi wa barabara hii uweze kujulikana.
Waziri upo, mkurugenzi yupo. Nataka ndani ya siku 7 mulimalize hilo tatizo na kandarasi, na kwamba serikali haiko tayari kulipa hata hizo bilioni 36. Baada ya hapo kandarasi asipoamua kufanya kazi kwa mkataba wa mwanzo ambao napo aliwalalia, vyombo vya rushwa na TAKUKURU vianze kushughulika na wote.
Akiendelea kutoa hotuba yake kwa wananchi wa Kigamboni na taifa kwa ujumla, Rais Dr. Magufuli amesema amenusa harufu ya ufisadi katika ujenzi wa chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali mpya ya Kigamboni.
Mapendekezo na estimate ni milioni 500. Kama ni kweli hiyo mfute haraka, kwa sababu nyumba inayojengwa kwa milioni 500 ni kituo cha afya, na mara nyingi panakuwa na nyumba 6 au 7. Inakuwaje jengo moja lichukue milioni 500? Kama ni kweli, kama ni ndoto, naomba muifute haraka.
Kuhusu baadhi ya wananchi wanaoendelea kuishi maeneo mabondeni na kuwa waathiriwa hasa kipindi hiki cha msimu wa mvua zinapoendelea kunyesha, Rais Magufuli akawanyoshea kidole.
Na waziri mkuu ameshatoa maelekezo kwamba wale waliojenga mabondeni ambako wana uwezekano wa kupatwa na maji wahame wenyewe, na wala serikali haitahangaika na mtu aliyejipeleka kwenye bonde mwenyewe halafu ishughulikie kumlisha. Uwe uko Chato, uwe wapi, huo ndio msimamo. Acheni kujenga kwenye mabonde.
City. Akiwasilisha taarifa ya ujenzi wa ofisi hizo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Bi Sara Msafiri amesema majengo hayo yamegharimu shilingi bilioni 4.3, huku mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni akielezea ujenzi wa mradi wa hospitali.
Kigamboni kwenye eneo hili kipindi ikiwa Temeke lilikuwa ni pori, lakini ilikuwa inachangia sana kwenye matishio ya masuala ya usalama, kwa sababu wananchi wengi, madereva wa pikipiki, bodaboda, wananchi walikuwa wanakabwa kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Kigamboni wanajua historia ya eneo hili.
Shukuru Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha 2018/19 miradi yote ya maendeleo fedha tulizopokea tulipokea kwa asilimia 114 na tumepokea bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya.
Nyuma yangu ni jengo la mkuu wa wilaya ya Kigamboni hapa jijini Dar es Salaam, ambapo jengo hili lina uwezo wa kuchukua watumishi 50 kwa wakati mmoja na kuhudumia Watanzania mbalimbali ambao wanapatikana katika wilaya hii ya Kigamboni. Na uwepo wa jengo hili ni fursa nyingine kwa wananchi wa Kigamboni kuweza kutanzua na kutatuliwa kero zao kupitia viongozi ambao watafanya kazi katika jengo hili. Kutoka Kigamboni jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.